Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ann Timothy, huyu ndiye bwanangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisimama mbele yenu niko na sababu ya kushukuru Mungu na kushukuru Mungu kwa sababu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja hapa kulikuwa kumbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kumeumana. Kifo nilikiangalia nikaona hapa tusipomkimbilia Mungu ama kutafuta mtumishi wa kweli, hapa kutakuwa kumbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipata namba kwa jirani mwingine akanielekeza kuhusu hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikachukua hatua na nikamwambia mzee, Bwana Yesu asifiwe. Tukapanda pikipiki tukakuja hapa kwa mtumishi ili tupate maombi, nipate kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wangu huyu Timothy alikuwa health. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akamfurunga tu, akamrushia ugonjwa wa sukari. Bwana Yesu asifiwe. Akampokonya hata mali, tukabaki maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu nimeona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tumeregeshewa, nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sababu kulikuwa kumbaya, hata mkiangalia saa hii mnaona suruali zingine tunashona. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa suruali zingine tumeweka kwa nyumba zimekuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hivi unaona huyu within next 2 hours ni kumbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mshipi tunafuta tu, anandunga shimo. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia mke wangu, mimi hapa hapa nashindwa yani itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sisi tukuje kwa hii madhabahu nimeona mabadiliko. Huu ni ushuhuda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninapomwangalia hivi nazidi tu kushuka na kumtukuza Mungu kupitia hii madhabahu ya El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sasa mnaona mshipi tunapeleka upande huu mwingine, ni kumaanisha afya inaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu amemponya. Tunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata umaskini Mungu ametuondolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kupitia hii madhabahu mimi mtumishi nashukuru sana. Nasema Mungu akusaidie na akuzidishie na akuzidi kukupaka mafuta ili uende kukomboa wengine na kuwaokoa. Ni haya machache, Mungu awabariki.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Situsikie kutoka kwa mwenyewe. Eh? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Timothy Nzuki, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa wa sukari. Nikaletwa hapa kwa mtumishi. Mtumishi akanikaribisha. Aliponikaribisha mimi nikaketi chini, akanikemea dhambi zangu za usherati, za kunywa pombe, na mimi nikakubali. Amen. Mimi nikakubali. Akaniambia unahitaji wokovu. Nikamwambia mimi nimefika mwisho, nahitaji wokovu. Na nikaokoka. Lakini jambo lile aliniambia ni mambo mawili, si matatu. Mambo si matatu, ni mawili.
Yaseme tu, yaseme hayo mambo mawili.
Kuingia jehanamu ni halali na kuingia mbinguni ni halali. Kwa hivyo uchague. Mimi nikaenda nyumbani nikafikiria, hapa huyu mtumishi ameniambia jambo gani jamani? Nikaambia mke wangu, nimeambiwa mambo mawili si matatu. Sasa mimi wacha nifanye hivi, niamue jambo moja. Nikasema nitamtumikia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikaendelea na kanisa na Mungu akaniokoa na nikapona ugonjwa wa sukari mpaka wa leo. Amen.
Tumpatie Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii madhabahu. Mimi nilikuwa nimefilisika kabisa, lakini namuona Mungu katika hii madhabahu ya El Shaddai. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, pia wengine wapate usaidizi katika hii madhabahu ya El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya. Kwa dakika hii moja, kwa wagonjwa walioko nyumbani, hebu tuambie ulitoa pesa ngapi za kufunja madhabahu? Ama uliuziwa maji ama kitambaa ndio upone, ama kuliendaje? Kwa sababu mimi ninataka tu kusoma maandiko vile alivyo, nisipunguze wala kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sikuuziwa maji wala kitambaa, lakini uponyaji nilipata hapa hapa katika El Shaddai na sikutoa hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Sasa msinikasirikie nikisema nimepewa bure nitoe bure. Huyu ni ushuhuda tosha. Akishukishwa kwa pikipiki alikuwa ameshikiliwa na akiwa amekonda ameisha kabisa. Na nikamwambia atubu dhambi za usherati na ulevi.
Na nikamwambia achague mbingu ama jehanamu. Na akaamua kuchagua Kristo ambaye ni uzima. Kuna watu wengi mko wagonjwa na shetani anazuia uponyaji wako kwa dhambi zile unafanya. Ninakurai kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mrundie Yesu kwa njia ya kutubu. Nami kama mtumishi wa Mungu ninatangaza uponyaji kwa ugonjwa ulioko nao. Huyu aliyeniponya brain tumor, jambo ambalo ni ngumu, lakini kwa Mungu inawezekana. Natangaza uponyaji wa magonjwa ya kansa, uponyaji kwa magonjwa ya sukari, hata magonjwa ya pressure natangaza uponyaji. Kifafa natangaza uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wagonjwa wote hospitalini, manyumbani, hata huko Mbara, popote walipo, hata Amerikani, natangaza uzima kwenu katika jina la Yesu Kristo. Nawe ufanye kama yule mwanamke ama wale watu 10 walioponywa na Yesu, lakini mmoja peke yake Yesu akasema ndiye alienda kushukuru. Shukrani ni aina nyingi. Kuna watu wakiponywa badala ya warundi kanisani, wanarudi tena kwa umaraya. Wakiponywa wanarudi tena kwa uganga. Wakiponywa wanarudi kwa ulevi na kwa anasa za dunia na kwa dhambi za kila tofauti. Hata wewe kuwa kanisani ukimwabudu Yesu ni ishara tu ya shukrani. Ni ishara ya shukrani. Usimsahau Muumba wako anapokutendea. Wewe ni sadaka tosha iliye hai. Enda umuinulie mikono. Chukua nafasi ya Asha, chukua nafasi ya mwimbaji, mzee wa kanisa mwaminifu ambaye ameokoka na anaenda mbinguni, ili usikose mbingu. Ninatangaza uponyaji kamili katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Tumpe Yesu makofi mazuri.